Hivi, na ilisimama kwa hii madhabahu hii na kwa hii Biblia saa 4 ya asubuhi from nowhere. Na hii ndiyo fasi lile dafu ilikaa hapa mkiona. Saa hii mnatuona, kuna saa Mungu atatuficha. Utatafuta mhubiri siku ile akose. Na maneno nitakayowaambia leo muyashike. Dunia nzima, I am the first man. Dafu ilikuja hapa kwa hii Biblia, kwa hii madhabahu, na hatukuwa kwa hii kanisa huko juu. Ikaingia hapa, ikatoka hapa, ikaja mabega yangu ya mkono wa kulia. Kama ingechukuliwa yote, hiyo ni short. Niliitoa mara tatu ikakataa, ikakaa hapa for 4 hours. Sauti ikatoka juu, huyo ni nabii, nitamtumia siku za mwisho, mumtii yeye. Watu waliomba kutoka saa 4 mpaka saa 4 ya usiku. Tuachie hapo. Mbele kuna Anastasia Reverend ninawatawaza kule Kisii na mengi. Okay. Kwa sababu ya wakati hivi nimeanza, nitawaletea hata ile nimefufua. Naenda Kisii kutafuta. Mnasikia bishop anafufua maiti, video iko, vipofu, viwete, mambo mengi. So kwa sasa hivi nataka niwaambie kitu before nizungumze neno la Mungu. Na jambo la kwanza, kutii. Kutii, tuanze na kitabu cha Waebrania 13 verse 17. Mmoja afungue Isaya 1:19. Mwingine afungue Joshua 1:16 mpaka 18. Mwingine afungue Warumi 13:1 mpaka 2. Fanya haraka
Waibrania 13 mstari wa 17.
kabla hujasoma. Kwa nini Mungu akutumii? Kwa nini ubarikiwi? Kwa nini uendi mbali? Kwa nini unataka kitu lakini kinakuwa kigumu kutendeka? Jambo moja na mambo haya nitakayowaeleza hapa. Then usikie kama inakufaa au ikufai. Answer.
Warumi 13 mstari wa 17.
Warumi 13 mstari wa
Waibrania 13 mstari wa 17.
13 17,
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Wala si Bwana asifiwe sana. Watii wenye kufanya nini? Maana hao ndio watatoa hesabu. Musa ndiye alijua watu wazuri na wabaya. Akaambia Mungu, hawa wako hivi na hawa wako hivi. Hata wale Kora na timu yake, si Mungu alishuka. Aliwaambia Musa, mkifa kifo cha kawaida Mungu hakuniita. Mungu akafungua mchanga, nchi kapasuka, wote wakaingia ndani, wakakufa wakiwa hai, wakafunikwa kwa neno tu la mtumishi wa Mungu. Kwa nini watii wenye kuwaongoza? Kwa sababu hao ndio watatoa hesabu. Na msiwafanye waugue. Kuugua aseke kusi inasema nini? Kikamba kama Wakisisi wako ready? Sasa kama hamjui nyote, mtakuja kujua mwezi ujao. Kuugua ni ile unaumiza mtumishi, unamkwasa, unamuumiza, badala umuombee, akikwambia kitu sikii. Nikisema kitu nilimunenea. Kuna mtu hapa ametoroka mahali, na huyu alikuwa hospitali, na wale mlikuwa nao watatu walikufa, wewe ndio uliponyoka na ukatoroka. Mungu alikuwa anataka ukuje kufanya kazi yake, na nikamuita kati ya umati, kuna mtu hapa ametoroka mahali na nataka akuje hapa mbele. Akapiga hesabu akajua ni yeye ametoroka hospitali, hakupewa ruhusa. Akacha, nikamtabiria, nikamwekea mafuta, nikamwambia utakuwa mtumishi, na ako primary. For that years amekuwa akinitafuta, leo amenipata. Bwana asifiwe sana. Nitazungumza tu. Basi jambo la kwanza, hebu tusikie Isaya hiyo, sheria alisema 1:19.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kwa nini ukuli mema unakula machungu? Unataka kula nyama upati, sukuma tu omena. Unataka uvae vizuri, unavaa ile nguo ina parara imepigwa ngumi vile ndugu amesema. Na ni mtumishi wa Mungu. Badala uvae tai mzuri, unaenda kwa mtumba Gikomba ya mbao. Mbao. Sitatembea na wahubiri wa mbao. Kama wewe unaenda kwa mtumba, hatutasikizana na wewe. Halo? Mkitii mtakula mema ya nchi. Mungu ametutengenezea mambo mema, si mabaya. Sisi ndio tunatakikana tukunywe chai ya maziwa, si turungi. Kama turungi ni kwako, nione watu wanakunywanga turungi. Nakula mboga bila mafuta na nyanya, nione. Unapaka mafuta unajipaka lace. Tuliondoka hapo. Tii, mtakula mema ya nchi. Sikiza neno. Joshua 1:16 mpaka 18 na Warumi 13:1 mpaka 2.
Joshua 1:16 hadi 18. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa.
Ni kina nani wanaombea Joshua? Ni wafuasi wale aliandiwa over na nani? Na Musa. Na kama hao watu hawatakutii ukiwaambia kitu tufanye hivi, Reverend, ndio sababu nimekupea meza hapa leo. Ujue wewe ni tofauti. Huyu alikuwa problem ya huyu, wapi kiboko mshipi? Problem ya huyu alikuwa muoga. Ana gift, anaweza ombea kiwete atembee, anaweza fufua maututi.
Huyu wachawi ni mimi nilikuwa nafanya kazi ya uchawi Kisii. Naambia wachawi mtakufa na wanakufa. Hata juzi nilisema mmoja atakufa Disemba, nini mwezi wa 9, amekufa mwezi wa 9. Na watu wakasema huyu nabii tunamuogopa. Nataka nikuambie kitu. Sasa usiogope. Simama, Mungu anataka kukutumia. Na utii. Haujakuranga mimi kichwa. Namba 2.
Mstari wa 18. Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa.
Haya, ngoja.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Wewe. Najua kanisa lako ndio litakuwa mkia tarehe 17. Wacha kunikunjia macho. Let me show you now. Ngoja. Hebu nisikize. Huenda Makindu itaongoza au Kisii. Haya. Hapa ukiambia watu waende, shughuli zinapatikana. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimempa wanadamu kumsahau Mungu wao. Ninaogopa, sijui kama Devi atakuwa, sijui kama Nyagaka atakuwa, sijui kama Isaac atakuwa, atupigie kinanda wa Kisii wengine waokoke wakuwe mapasta. Sasa sijui. Sasa siku hii ikifika, na utaona kwa hii kanisa watu wataanza shughuli. Mzee amekataa. Pesa sina, ngoja. Sina pesa ya kufika Kisii. Anaanza Isa. Wana wa Israeli walimwambia Joshua namna gani? Na wale hawatafanya. Sasa sitaki kusema kufa, maana mtu anaweza kufa hapa. Sio leo ulipofikishwa kwa chifu. Hiyo ni siku yangu. Mungu anaenda kuniachilia nifanye kazi sasa. Na nikitoka pale, ile kazi nitafanya haijawahi kufanywa na mwanadamu yoyote. Nitakutabiria, utaniletea gari na gari yako pesa itatoka ng'ambo, na utabarikiwa na mtu mmoja, si wawili. Na bado yani ni kuzungumza, nimepitia. Sisemi kitu kipite. God can change. Ujui baraka yako iko huku. Nitaenda kunenea pale kwa ile madhabahu. Nyagaka uliingia ile madhabahu ukachirasa juu na nani? Na Reverend na nani? Na chairman. Tangu murale huko, angalia sasa hivi. Wewe ni reverend, ulikuwa si reverend. Saa hii kazi iko, biashara iko, baraka iko, na hakuna siku utalemewa, hakuna siku kadi yako itafanya kazi ya NHIF na insurance. Insurance ya mbinguni itafanya kazi. Nyagaka tangu ulale hapo ulikuja ukaongezwa promo na bado kuingia tu hiyo madhabahu. Na je, wale walilala pale? Isipokuwa mmoja nilimwambia akae nyikani, na atakaa nyikani mpaka siku nimwambie utafanya harusi na mwingine, au huyu atarudi ni mgonge ndiye akuje laini. Ulako na uchinga ya Ukisii na anaweza huwa huyu. Amepewa akili mingi na Wakisii na kasia takataka. Kaa nyikani kwanza. Kama utanisikia you are going. Na nitakuja mazishi yako nitatupa mchanga. Bwana siwe sana. Mimi sichezi hapa. Okay.
Warumi mmesoma?
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Bwana asifiwe sana. Sasa msipofanya mema mtapataje sifa kwa huyu kiongozi? Na mamlaka niliye naye si yangu, niliitwa, si wale wanajiita, si wale walichaguliwa na komiti na wazee. Huyu ni mtu alichaguliwa direct. Okay, tukuje, kuna utawala mara mbili, ya dunia na ya kiroho. Na ya dunia kuna watu wanalaumu Ruto, hata Wakristo, you are under fire. Mungu alijua atachukua. Nikuambie kitu gani? Angalia Farao. Mungu alimpa miaka ya kuishi atunze Musa. Alilelewa wapi? Yusufu si Misri? Promotion alipewa wapi? Yesu alifichwa wapi? Alienda wapi? Ibrahimu. Kuna watu Mungu ameweka kwa sababu ya kitu fulani. Kama Ruto angewekwa, mimi singepata chuma ya kwenda kumaliza nyumba nyumbani. Mema ya nchi. Chuma moja ile inaitwa T16 Kisii ni 3000. Hapa nimenunua 400. Ingine 200. Nimenunua chuma zinaweza maliza ghorofa na itaenda Kisii. Haleluya. Hii nini ya kuweka fence ile ya miiba hii nini? Nimenunua kwa shilingi 500. Na ni pesa ngapi kwa nini? Thank you. Usikosoe, utawekwa muhukumu. Mungu amechagua kitu kwa sababu ya faida ya watu fulani. Farao akawa baraka kwa watu wa Mungu, akalea watumishi wa Mungu, akasomesha watumishi wa Mungu. Mungu akanyima watu wake chakula, lakini Wamisri wakapewa nini? Kwa sababu ya nini? Ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu wenye wamesaa wale waliwadharau. Si unaona ndugu ya Yusufu? Si walikuwa ndugu, walimuuza, wakataka kuua. Akaenda kwa nchi ile Mungu anachukia. Mungu akabariki ile nchi kwa sababu ya hawa. Na kwao ikaja njaa, wanaenda kuomba chakula huko. Ndio sababu unaandikwa na mwenye dhambi, ati wenye dhambi wakufe. Nani atakuandika? Mkristo hawezi andika Mkristo, ataandika dada yake na ndugu yake. Tuko pamoja. Wale wananunua duka yenu masari ni Wakristo. Eh? Kwa hivyo ombea hiyo watu hata wasipookoka, lakini wanunua kwako. Chepkoskei mwenye unapelekea kukusuka ni mtakatifu amejazwa roho. Kuna watu wale ambaye hajaokoka lakini anawekwa pale akutengeneze mpaka hata watu washangae. Ulitengenezwa na nani? Na Mkristo hapa akikusuka ni matuta na laini ndio wanajua. Haleluya. Okay. Hebu soma Wakorintho wa pili 6:16 mpaka 17.
Wakorintho wa pili 6:9 hadi 17.
6 6:16 to 17.